Njoo mwanzo wewe. Huyu bwana amenitisha sana. Mwalimu Sawa. Huyu utuma rafa. Mbona wanafunzi wa MKU wamekuja siku jamini? Ana mbona nyingi sana. Na leo alisema kitabu cha nani, Riwaya Vumba anachukua yeye. Lakini baada ya kumsikiliza Bakora, uliona alipotea, tumemtafuta karibu nusu saa. Ulikuwa umekimbilia wapi?
Nilikuwa tu humuhumu tu.
Jina?
Naitwa Quinto Wafula, jina la kazi Sir Quinto, mwanahabari
Kazi ipi? Kituo kipi?
MKU Online Radio.
Aha.
Mimi ni vile vile mwenyekiti pale Journalism Club ya MKU, na pamoja na muungano huo wa Journalism Club tumezindua kituo ambacho kinakuanga live pale Facebook, kinakuwa mbashara pale Facebook.
Yeah. Na ndio muache hizo ngange ngingo ngumu.
Tuache siku zote tunaambia Hassan tunataka kuja huku.
Kinakuanga.
Oh, kina. Okay.
Hapo ndo ulimchokoza Mwalimu Sako.
Naomba uniwie radhi.
Akaona mrenda huko nyumbani.
Hata si Sakwa pekee, hata mimi nilihisi kama
Kinakuanga. Ukiacha tu hiyo kinakuanga, leo ningekupa kazi. Lakini ndio umetaja kinakuanga. Hiyo ngange ngingo.
Huwa kinakuwa.
Kikamramba. Haya, tuonyeshe baba.
Asante sana. Kwa hivyo
Ama ungetaka uanze na salamu, maana ulitaja ni Wafula. Wafula kutoka sehemu gani?
Busia na Mbale.
Busia, Haya.
Watu wa nyumbani wanasikiza 104.3.
Kama nani?
Kakangu Peter Onyango ameniambia anasikiza. Nina mamangu Ruth pale japo ako sokoni lakini ana redio na Mbale.
Soko la?
Ehe, ananiambia anasikiza. Babangu pia pale na Mbale bado wananisikiza.
Kwa hiyo, MKU.
Kisha MKU, wanafunzi wengi sana wa Journalism Club wameniambia lazima hii leo watategea kusikia mwenyekiti wao anafanya aje, nisiwaaibishe.
Kwa hiyo leo ningekosa kukuweka hewani.
Ingekuwa kesi kubwa mimi.
Ungekosa mahali pa kuweka uso.
Ungekuwa
Nasema huyu jamani anajigamba kwamba anamjua Hasani kule.
Kumbe Hassan, kabla sijaendelea, lazima pia nikiri ni ndoto.
Haya basi.
Wajua Hassan, nilianza kusikiza nikiwa shule ya msingi. Nakumbuka kakangu mkubwa siku zote katika kile kitengo ambacho kilikuwa mnaenda katika shule ya msingi ama ya upili, Chemsha Bongo.
Chemsha bongo.
Kila siku angekosa makala mengine, vitengo vingine, lakini kitengo kile. Sasa hapo pia akaanza kuniambukiza ule ugonjwa. Sijui ni ugonjwa ama nini. Ikawa lazima na nikawa natamani nikufikie nikwambie njoo Busia jameni. Lakini hii leo mimi mwenyewe nimekuja huku.
Kakako aitwa nani?
Kakangu anaitwa Silas. Sasa hivi ni mwalimu Bridge International kule Mombasa. Mwalimu kule. Kwa hivyo
Tutapiga picha utamtumia. Manake ukisema tu umeniona hata amini.
atafurahi sana. Sawa sawa.
Najua nyinyi wanafunzi wajanja wajanja.
Si mimi.
Lakini nafurahi kama umenifuatilia na ndoto imetimia.
Asante sana.
Haya.
Wanasema ipo siku, siku imewadia. Kwa hivyo kiufupi tu mimi nitaonyesha, mimi ninafanya kusoma habari, kile kitengo chake Lusweti na Maganga. Kwa hivyo
Soma kidogo, si umeona nani hali yake?
Unafanya kusoma habari.
Wala usifanye kusoma habari, we soma tu.
Utazisoma.
ninasoma habari.
Wacheni mambo mengi. Msikilizeni kijana.
Naam, karibu.
Kazifanye hizo habari.
Asante, asante.
Kazifanye.
Naam, karibu msikilizaji wa Radio 47, tunasema hapa ndipo karibu katika habari zetu mida za saa 4 na mie ni wako Quinto Wafula. Seneta wa Busia Okiya Omtatah ameelekea mahakamani kupinga mswada wa fedha unaopendekezwa na muungano wa Kenya Kwanza. Omtatah katika kesi yake amedokeza kuwa serikali inawahujumu wa Kenya kwa kubuni ada nyingi zisizostahili. Seneta huyo wa Busia amesema kuwa mswada wa fedha unaopendekezwa unakiuka katiba ya mwaka wa 2010. Omtatah ametimiza tishio lake ambalo alimueleza Rais William Ruto kuwa angeelekea mahakamani iwapo mswada huo wa fedha haungefanyiwa marekebisho.
Umeona? Nyinyi mlikuwa mnataka azisome habari lakini amezifanya haswa.
Ni kweli amezifanya vizuri.
Huyu anafanya habari.
Amezifanya.
Nyinyi mlitaka asome, niliwaona. Nikamwambia ngojeni, huyu anazifanya haswa.
Amezifanya vizuri.
Kijana Quinto Wafula. Haya, utapata alama baadaye kutoka kwa majaji wetu.
Asante. Asante sana.
Quinto, ndoto imetimia.
Imetimia.
Asante baba.
Thank you.
Haya, karibu.